Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo kuna MCA alikufa kule Murang'a, then mazishi yake ilikuwa ikifanyika siku ya leo. Then hiyo mazishi wakati ilikuwa inafanyika, hiyo ibada ikiendelea, obvious president na deputy president Kithure Kindiki sawa na William Ruto hawakuweza kuattend hiyo mazishi pale Murang'a County. But Kithure Kindiki aliweza kutuma mmoja wake apeleke ama aende kuhudhuria hiyo mazishi na kuweza kupeleka ujumbe wake wa pole. So alipeana speech yake ambayo hiyo speech ingefaa isomwe pale kwa mazishi. But wakati huyo jamaa alisimama na kuanza kusoma hiyo speech, wale waombolezaji wenye walikuwa wamejumuika na familia kuweza kuomboleza kifo cha huyo MCA, hao waombolezaji waliweza kukataa yule mtumwa wa Kithure Kindiki asiweze kusoma hiyo speech. Waliweza kukataa kabisa. Akajaribu ikakataa. Sasa ikabidi yule pastor mwenye alikuwa anaendeleza hiyo ibada ya mazishi, ilibidi pastor akaweza kuelekeza huyu mtumwa wa Kithure Kindiki aweze kuchukua hiyo speech na kuweza ku hand over kwa familia, ili familia wenyewe waweze kujisomea ile ujumbe yenye Kithure Kindiki alikuwa ametuma kwa hiyo familia, kwa sababu waombolezaji walikataa hiyo speech isiweze kusoma in public. Wakaweza ku heckle, wakaweza kupiga makelele. So ku save time ilibidi hiyo speech waweze ku hand over kwa familia. Then after hapo sasa sikabidi pia governor wa Murang'a County, ule jamaa wa mabarua anaitwanga nani huyo? Huyo governor wa Murang'a pia yeye bado alikuwa amepewa speech ya President William Ruto pia aweze kusoma kwa hiyo mazishi, ambapo aweze kusoma hiyo speech kwa familia. So vile huyo governor Murang'a aliweza kusimama mwenyewe akasoma tu mood ya waombolezaji, kwa sababu kama waombolezaji tayari wamekataa speech ya Kithure Kindiki, watakubali kweli speech pia bado ya president iweze kusomwa na governor? Ilibidi pia yeye, ilimlazimu pia yeye aweze kuchukua hiyo speech na kuweza pia ku hand over kwa familia wenyewe, familia wenyewe wajisomee. Hivyo ndio kulienda. Nataka tutazame hii video kisha tutaendelea baada ya hapo. Na kabla tutazame hii video, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel ama video za hii channel na hujaweza kusubscribe, please na kuomba chukua muda wako subscribe. Pia vile vile na kuomba watch hii video hadi mwisho. Pia kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kuweza kutusupport hapa Gumzo News TV. Unapo subscribe haikugharimu anything, but ni njia moja ya kuweza ku support hii channel, ndipo tunapotupia ama kuupload video nyingine, YouTube inakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha na utakuwa ukipata updates kila tunapotupia updates. So tutazame hii video.
Deputy President, ndiũĩ kana nũ wĩnayo. Sawa, eko ndĩrĩ hakuhĩ neke.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency the clergy, nĩ ngwarĩtie no niĩ ngũhoya ndagĩka ũmwe thome message ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. This is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, twĩtĩkĩrie tũthome tũhe Mark gĩtĩo tafadhali. It is with heavy heart and great sorrow. Ngoria,
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the tribute to the family.
thank you very much. Asanteni sana.
We allow the governor to give his speech for the glory of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Let us maintain peace in this service. Thank you.
Ndeke ũcio ndĩmwĩhoe nengerane speech ya president to the family. So njoe mweke ũyũ gũcokeria.
So ukijaribu jinsi mnavyoangalia hawa viongozi wananchi wameweza kuwa shut down Pale Murang'a County ni mambo yenye imetokea ama imejiri wiki moja baada ya Rais William Ruto kuweza pia kupitia haya madhila pale Embu County, kwa sababu William Ruto akiwa pale Embu County na Rigathi Gachagua sawa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ukijaribu kuangalia waliweza kumshabikia sana kile jina lake lilipokuwa likitajwa sawa na former Deputy President Rigathi Gachagua. But ilikuwa ikifika kwa Kithure Kindiki na Rais William Ruto, jina lao likitajwa, wananchi walikuwa very quiet, hawakuwa wanaongea chochote. So hii ni dhihirisho tosha kuwa Rais William Ruto ameweza ku lose control pale Mount Kenya. Wananchi wengi hawamuhitaji William Ruto tena, wamechoshwa na yeye. Wakijaribu kuangalia jinsi uongozi wake huko na jinsi alivyoahidi kwa wakati wa campaign, then ni dhihirisho tosha kuwa wananchi wengi saizi hawana haja na Rais William Ruto, wamemkataa kabisa. Na si tu Mount Kenya peke yake. Hii ni dhihirisho tosha kuwa pia ukienda yale maeneo mengine, especially Western, Nyanza, Coast, wapi, hata hapa Rift Valley, wananchi wengi wamechoshwa na uongozi wa Rais William Ruto. Ndiposa sasa unaona wameamua kufanya mgomo baridi. Iwapo speech ya rais inafikia mahali kusomwa inakuwa vigumu, rais na deputy wake kuongea inakuwa ni vigumu, then hiyo ni ishara tosha wananchi wengi wamechoshwa na uongozi wa nani? Wa Rais William Ruto. Ndipo sasa unaona William Ruto saizi yuko kwa njia panda, saizi anabambanya bambanya tu hapa na pale ili kuona ata sustain aje uongozi wake mpaka 2027. But kama kungekuwa tuna uwezo yenye kama IEBC ingekuwa in place, then wananchi wengi wangekuwa wameanzisha initiative ya kuweza kumake sure hii Kenya Kwanza government imeweza kurushwa nje before 2027. But kwa sababu saizi ukijaribu kuangalia mwananchi akijaribu kulalamika anything, serikali haisikizi, inaingilia hapa, inatokea hapa. So wananchi wameshindwa, itakuwaje? Ukijaribu kuangalia hata zile maspeech zenye rais na deputy wake wamekuwa wakiongea, ni speech zenye zimekuwa za kuwadaa wananchi. Wana promise mambo, promise after promise, lakini haya mambo hawatekelezi. Mpaka hizo promise zinageuka zinakuwa ni uongo. Na William Ruto saizi ni kiongozi mwenye hawezi kuaminika kwa wananchi wengi saizi, kwa sababu wananchi wengi saizi wamempaint William Ruto kuwa kiongozi muongo. So anything yenye atakuwa na speak, wananchi wengi watataka kusikiza. Badala yake watachukua hiyo speech ama hiyo matamshi na kuweza kuweka kwa category ya uongo. Ndipo sasa unaona watu wa Murang'a waliamua enough is enough, hatuwezi zidi kudanganywa. Pia watu wa Embu walisema hivyo, hatuwezi zidi kudanganywa. Ndipo sasa unaona watu wa Embu, wakati Rais William Ruto alianza tu speech yake kuongea hivi, watu walianza kuondoka na kuenda makwao, sababu walijua hakuna kigeni chenye Rais William Ruto ataweza kuongea. Haya mambo yote amekuwa akiongea, akijirudia, akizidi kudanganya. So wananchi wengi hawamuhitaji tena Rais William Ruto. Ndiposa unaona sasa William Ruto hata hapo hiyo uamuzi yenye aliweza kufanya juzi ama jana kuweza kujiondoa kwa mikataba yenye walikuwa wamefanya na Adani. Ukiangalia mambo kama ni mambo yenye wananchi wamekuwa wakilalamika na kucomplain 3 months ago. Lakini sasa hii 3 months ago wakati wamekuwa wakiongea, Rais William Ruto amekuwa akifumbia macho. Hakuwa akijaribu kusikiza vilio ya wananchi. Badala yake amekuwa akifanya tu mambo yake. Then sasa saizi amefika kwa kona akaamua kufanya nini? Kucancel hiyo mambo ya Adani. Yet hapo mwanzoni alikuwa akiunga mkono. Tumeona hata Raila Odinga aliunga mkono. Na unajua Adani ndio iweze kukuja kwa mikataba kama hizi, lazima kuna kickbacks ziliweza kutembea. Kuna pesa zilitembea kwa mikono yao viongozi. Hata Rais William Ruto kuna pesa maybe alikula. Vile tu hatuna ushahidi ya kutosha, but rais lazima alikula kickbacks kwa hizo deal za Adani. So yeye kukuja kucancel saa hizi ni sawa na kusema tayari atakuwa ameruka yule jamaa wa Adani, atakuwa amemruka kipetero. Amekula pesa yake, mwisho hajaweza kumtekelezea makubaliano yenye walikuwa wamefanya. Pia unaona hata hiyo initiative ama hiyo process ya kuweza kujiondoa kwa hizo mikataba. Tayari kujiondoa tu kwa hiyo mkataba, Kenya ilikuwa imelipa Adani 3.8 billion. Ilikuwa imelipa Adani ndio waanze hizo mikataba. Na unasikia iwapo Kenya watajiondoa kwa hiyo mkataba, then hiyo 3.8 billion ni non-refundable. Vile walipeana hivyo hawezi tena kurudi kudemand warudishiwe. Hiyo imeenda hivyo. Na hiyo ni mambo yenye Wakenya wamekuwa wakiongea all along 3 months ago. But William Ruto hajakuwa msikivu. Yenye kama angesikiza vilio ya Wakenya mapema, then kama taifa hatunge lose 3.8 billion. Unaangalia hata mambo ya Haiti, Wakenya wengi walipinga. Wakuwa wanataka polisi wetu wapelekwe kule Haiti. Jinsi tunavyoongea hivi, tunasikia kuwa wafadhili wenye wamekuwa wakifadhili hiyo mambo, wale wa US na wengine, waliwacha kufadhili hiyo mipango. Imebidi tena serikali iingie kwa mfuko yake. Kwa sasa hivi imeweza kutumia 17 billion kwa mambo ya Haiti. Yet wametumia ushuru ya pesa ya mlipa ushuru kuweza kufund mambo ya Haiti. Yet ni mambo yenye haifaidi Mkenya kwa vyovyote vile. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo na Mkenya akiangalia vile hizi pesa zinapotea hivi. Yet kuna strike imekuwa ikiendelea ya ma lecturers, tumeona mambo ya SHA haiwezi kufanya, haifanyi vizuri. Tumeona walimu wanataka mshahara waongezewe.
So ukijaribu kuangalia hivi vitu yote, then unakaa unaangalia hii serikali haipi kipaumbele masuala yenye inahusiana na Mkenya. Priority yao ni kuhusu mambo yao ya kibinafsi, but priority ya mwananchi wa kawaida hawazingatii kabisa. So ukijaribu kuangalia mambo kama William Ruto akionekana machoni pa mwananchi ama Mkenya, then Mkenya anakuwa na hasira, anaona then anashikwa na ghadhabu, anaona hata haina haja president bado aendelee kutudanganya, haina haja kwa hizi speech mingi, lakini kuiweka kwa vitendo, then hapo ndio wana draw the line. So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo, ndiposa unaona hii tutazidi kushuhudia mpaka 2027 kama bado hii serikali itakuwa kwa uongozini. William Ruto bado wananchi watazidi kumheckle, watazidi kumtupia matusi, wananchi watazidi kulalamika, na pia itafika point yenye Rais William Ruto hata kwenda tu kufanya campaign 2027 itakuwa ni vigumu zaidi. Wakenya watamruhusu, watampea platform ya kufanya tena campaign na kuzidi kuwadanganya. Ndiposa Wakenya wengine wamekuwa wakijiuliza, sasa William Ruto kama hii campaign alitudanganya, ametudanganya kwa hizi miaka 3 na anazidi kuendelea miaka 5 atudanganya, then akija kwa campaign 2027 atatudanganya ni kwa sababu uongo kwa gallery yake itakuwa imeisha. Atakuja kudanganya nini tena?
Ruto, imani yako kwa Wakenya isha isha kabisa. Hata sijui kampeni ya 2027 utasimama uambie nini watu, kwa sababu chenye uliahidi watu haujatimiza, na sasa kwa kampeni tena ukikuja utaahidi nini na hujatimiza ahadi yenye ulianzia nayo? Asante.
Ndiposa unaona Wakenya wamekuwa very angry, wako annoyed, wanashangaa sasa hii ni mambo gani? Ndiposa hawatawapa hii fursa tena ya kuweza kufanya nini? Kuweza kudanganya wananchi. Ndiposa unaona makanisa saizi yamemruka Rais William Ruto. Yetu makanisa ndio yalikuwa kimsupport 2022 wakati wa campaign. But saizi sasa wamerudi kukataa kusupport hii serikali. Ndiposa unaona William Ruto sasa miti yote inazidi kuteleza.